Sasa Waziri wa Afya Bwana Mutahi Kagwe hivi sasa yuko katika kaunti ya Nyeri ambapo anahudhuria hafla ya kujadili masuala ya mimba za mapema na dhuluma za kijinsia. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi yuko katika hafla hiyo, ila kwa sasa waziri anahutubu. Hebu tupate kifupi anachozungumzia.
Mpaka tukatengeneza Kenyatta University kama Center of Excellence ya cancer. Sasa hivi wanatengeza Breast Cancer of Excellence kwa sababu ya kazi ya waziri. Ni mengi ningesema. Hata mnapoangalia reforms zinazoendelea, tuongee juu ya universal health coverage. Kama kuna agenda ya Mheshimiwa Rais ambayo atawacha imesimama, ni vile ambavyo ameinua afya katika nchi yetu na kupeana kadi ya UHC insurance ambayo tumeanza kwa upole lakini inaendelea. Na waziri tumefanya kazi na yeye kuleta reforms KEMSA, kuleta reforms NHIF, na niwaambie hivyo ni vita vikali, kwa sababu ukienda kuingilia mahali watu wanakula unafikiri ni mchezo. Ni mchezo. Lakini wacha niwaambie, waziri ametupa nguvu na tumeanza hiyo kazi na mabadiliko yanaendelea, na nina uhakika kwamba hiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais alianza itamalizika. Na mimi kibinafsi pia niseme, kwetu mahali nimetoka, mimi nimetoka Kisii. Nimetoka kijiji ambayo inaitwa Nyaura. Na nikaamua kwa sababu Mungu amenibariki na nimefanya kazi, wacha nirudi nitengeneze shule ya kwetu nyumbani. Sababu ilikuwa ni ile shule pia ilijengwa miaka mingi sana, watu wakaweka tu simiti juu juu hivi hivi. Nikafikiria, nikamuongelesha waziri wangu, nikamwambia ningependa kufanya mchango na ningependa uje tafadhali kama mgeni. Na akaniambia PS, nitakuja. Lakini nikikuja mimi sitaki utengeneze shule ya hivi hivi ya aibu. Kama nitakuja na jina yangu ikue hapo, utatengenezea watu wa kwenyu shule kama ya Nairobi, kama Nairobi Primary. Hayo ni maendeleo, sio maendeleo? Kwa hivyo ningependa kumshukuru kwa sababu alikuja tukafanya mchango na shule inatengezwa na watu wetu wanampenda kwa sababu ya kutusaidia katika maendeleo hayo. Wacha niwachie hapo kwa sababu ni mengi, lakini CS ningependa kukushukuru na niwaambie hivi, mna kiongozi wa kufaa. Na wakati kama huu ambapo tunajiuliza tutaelekea wapi kama watu, kama jamii, mimi huambia watu, viongozi ambao Mungu ameteua sio wengi, na viongozi ni wa kusikizwa. Mimi yangu ningesema tu kwa heshima ya mkubwa wangu, ile mwelekeo atawaambia ifuateni, sio ya kuwapoteza. Ndio itakuwa mwelekeo ya maendeleo, kwa sababu yeye ni mtu wa maendeleo. Sidhani vile nimejua Mutahi Kagwe atakwambia uende hapa na anajua unaingia.
Naam.